Ni furaha yangu kukutana tena nawe mwanafamilia wa Zoomer Online TV ili niweze kukujuza yale ambayo yamejiri kimichezo zaidi, lakini cha muhimu na cha msingi usiache kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili na wewe uweze kuwa miongoni mwa familia hii ya Zoomer Online TV na uweze kupata taarifa zetu zote tunazoziweka kila zinapojiri. Na bado tungali tunaendelea kuzitazama klabu zetu za hapa ndani ya nchi, lakini kubwa zaidi ambalo tunaliangalia leo ni kuhusiana na mchezaji wa timu ya Simba Luis Miquissone. Ameweza kuwashangaza wadau wengi baada ya kusema kwamba pamoja na timu na mashabiki pamoja na viongozi wa timu yake kuweza kumsifia kwa uwezo wake ambao anauonyesha uwanjani, basi bado ana wasiwasi kuhusiana na namba kwenye timu yake, kama anaweza kupata namba kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Kauli hiyo imewashangaza wengi, hususan mashabiki wa timu ya Simba Sports Club, kwa sababu mchezaji huyo Luis amekwisha kucheza dakika 600 tokea aliposajiliwa na Simba, jambo ambalo limemfanya kumpoteza kabisa mchezaji mwenzie ambaye walisajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili, yani Shiza Kichuya. Lakini kiwango chake kimewapa kiburi viongozi wa Simba ambao wamesisitiza kwamba wanataka mashine zingine kama yeye, na tayari wameshaanza kazi hiyo kusuka kikosi cha mashindano ya kimataifa. Afisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo amesema anajivunia usajili wa Luis kwenye dirisha dogo na tayari wameanza kusaka mastaa wapya ambao lazima wawe na kiwango chake au kumzidi na wenye umri mdogo kama wake pia. Kichuya ambaye alikuwa na jina kubwa ndani ya Simba kutokana na bahati yake ya kuifunga Yanga kabla hajaenda Misri, ameshindwa kushawishi benchi la ufundi kumpa jezi hata ya kukaa kwenye benchi. Kichuya alibahatika kucheza mechi mbili tu, moja ni ya ligi na nyingine ni ya FA ambazo nazo hakumaliza dakika 90 dhidi ya Stand United pamoja na JKT Tanzania dakika 45 pekee. Sasa Luis ambaye awali alikuwa hayumo midomoni mwa mashabiki wa Simba, michezo aliyoicheza ambayo alipewa dakika zote 90 ni pamoja na mechi dhidi ya JKT Tanzania. Baada ya hapo alikosa michezo mitatu mfululizo na baadaye akapewa tena dakika moja tu dhidi ya Mtibwa. Pia alikosa mchezo wa kombe la FA dhidi ya Kagera Sugar ugenini. Baada ya hapo Luis hajakosa tena mchezo wowote kati ya sita iliyochezwa hadi sasa, akiwa ameingia kambani mara tatu mfululizo. Michezo hiyo ni dhidi ya Kagera Sugar ambayo waliibuka na ushindi wa bao 1-0, yeye akiingia kambani alicheza dakika 79. Alihusika kwenye ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Biashara akifunga bao moja baada ya kucheza dakika zote 90, na mchezo dhidi ya KMC alifunga bao zote mbili kwenye ushindi wa bao 2-0 akicheza dakika 76. Alicheza tena na Azam na timu yake iliibuka na ushindi wa bao 3-2 akicheza dakika 84. Luis pia alicheza tena dhidi ya Yanga ambao walikubali kichapo cha bao 1-0 na alicheza dakika zote 90, na mchezo wake wa mwisho ni dhidi ya Singida United ambao timu yao ilipata ushindi mkubwa wa mabao 8-0 uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na alicheza dakika zote 90. Mchambuzi wa soka nchini Liki Abdallah Dr. Liki amesema kwenye timu hakukosekani star wa timu kulingana na ubora, ikiwa ni sambamba na namna anavyopambana kuisaidia timu yake kupata matokeo. Kwa nyota huyo sasa amefanikiwa kufanya hivyo kutokana na kila mtaa kuzungumzwa na kutokana na ubora wao. Mchezaji wa zamani wa Yanga na Taifa Stars Ali Mayai amesema Luis anapokuwa na mpira anakuwa mzuri zaidi na mchango wake unaonekana na uwanjani anacheza akiwa huru, lakini timu inapokuwa haina mpira uwezo wake wa kukaba ni mdogo. Alisema ubunifu wake awapo uwanjani ndio umekuwa ukiwasababishia mabeki wa timu pinzani kuwachezea madhambi zaidi anapokuwa na mpira.
Naye kocha wa JKT Tanzania Abdallah Mohamed alisema ni fundi anayecheza mpira wa kisasa unaotakiwa duniani na ni msaada kwenye timu. Juhudi zake binafsi zinambeba na hii ni kwa sababu anajua kucheza mpira. Lakini sasa kauli ambayo amekuja nayo Jose imeshangaza kidogo baadhi ya wadau, kwa sababu wamekuwa na wasiwasi endapo tu atapatiwa tena namba kwenye kikosi cha awali cha timu hiyo ya Simba. Wakati mashabiki wa Simba wakimwamini Luis Miquissone ni mkombozi wao, winga huyo amesema ana changamoto ya kupigania namba kikosi cha kwanza cha timu hiyo ya Simba Sports Club. Star huyo wa kimataifa ameeleza kwamba ana changamoto kubwa ya kupata namba katika kikosi cha timu ya Simba, huku akibainisha kwamba Simba imekuwa na wataalamu wengi, hivyo ana kazi kubwa ya kuweza kucheza vizuri zaidi na kuweza kumhamasisha ama kumshawishi kocha aweze kumpanga katika kikosi cha kwanza. Luis Miquissone amesema pia kutokana na dirisha kubwa la usajili litakalofunguliwa mapema, bado wachezaji watakaosajiliwa pia wataendelea kumpa changamoto kubwa ya kuweza kuipigania namba katika kikosi cha kwanza cha timu ya Simba, kwa sababu amesema anaamini kwamba Simba hawawezi kusajili kwa makosa, hivyo wataweka wachezaji wenye viwango vya juu, jambo ambalo litamfanya aongeze jitihada zaidi katika uchezaji wake ili benchi la ufundi pamoja na kocha waweze kuona uwezo wake zaidi na kumbakisha katika kikosi cha kwanza cha timu ya Simba Sports Club. Ikumbukwe kwamba dirisha la usajili litafunguliwa kwa ajili ya kuweza kuwasajili baadhi ya wachezaji watakaocheza msimu ujao hapa nyumbani. Kiwango cha nyota huyo wa zamani wa UD Songo ya Msumbiji kimewakuna mashabiki wa Simba na wanamuona ni Meddie Kagere mpya. Licha ya kufunga mabao matatu akiachwa mbali na Meddie Kagere kwa mabao 19, Luis ameonyesha uwezo ambao Simba haiwezi kujuta kumsajili katika dirisha dogo la Januari mwaka huu. Luis amethibitisha ubora wake katika mchezo dhidi ya Yanga licha ya kufungwa bao 1-0. Kipa wa Yanga Metacha Mnata anakumbuka vyema kiki za winga huyo ambaye anatumia miguu yote miwili. Mchezaji huyo amesema anataka kuifungia Simba mabao kwa kuwa ana kipaji cha kucheza soka ya ushindani. Hapa namnukuu, anasema Simba wakati wananisajili nilikuwa katikati ya likizo. Baada ya msimu wa mashindano kumalizika, natumia muda zaidi kufanya mazoezi ya nguvu ili kuwa fiti kimwili na kiakili. Mwisho wa kumnukuu. Inawashangaza sana mashabiki kwa sababu wanamwamini vilivyo Miquissone, lakini yeye binafsi anasema anawaza kama atapata namba kwenye timu yake ya Simba Sports Club kutokana na usajili ambao unaendelea, ama dirisha la usajili litakapofunguliwa basi yawezekana kabisa akawa benchi kwa muda ili kuwapisha wale wengine ambao watakuwa wamesajiliwa waweze kucheza kwenye nafasi mbali mbali. Huku hayo ya kijiri, sasa tunaambiwa kwamba baadhi ya wachezaji ambao wamesadikika kwamba watasajiliwa katika timu ya Simba Sports Club ni pamoja na Kipre Tchetche, nyota wa zamani wa Azam FC anayekipiga klabu ya Kedah inayoshiriki ligi kuu ya Malaysia. Amewekwa kwenye rada ya Simba ili kuongeza nguvu zaidi katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini msimu wa mwaka 2011 na 2016 nyota huyo alikipiga ndani ya Azam FC. Anafahamiana vyema na nahodha wa Simba John Bocco ambaye kwa wakati huo alikuwa akikipiga pia ndani ya Azam FC. Habari zinaeleza kuwa uongozi wa Simba umeanza kufanya mazungumzo na wachezaji wa kimataifa ili kupata huduma zao, na mshambuliaji huyo anakumbukwa kwa kutumia nguvu nyingi na akili ndani ya uwanja, ambapo msimu wa mwaka 2013 2014 waliweza kutoa taji la ligi kuu bara bila ya kupoteza mechi hata moja. Tchetche anahitajika ndani ya Simba ila mkwanja wake Ni wa dola 8,000 kwa mwezi. Hapo ndipo tatizo lilipo, kilieleza chanzo cha taarifa hiyo. Mtendaji mkuu wa Simba Senzo amesema kuwa kwa sasa hawezi sema chochote mpaka muda wa usajili utakapofika. Asante kwa kutizama Zoomer Online TV. Nikushukuru pia kwa kukomenti, lakini pia nikushukuru kwa kubonyeza neno subscribe na kugusa alama ya kengele, jambo ambalo linakufanya upate video zetu kila tunapoziweka. Nikushukuru kwa wakati wako, nikushukuru pia kwa utazamaji mwema. Asante kwako.